Sikiliza ukweli. Kwa nini dunia yote watu wanapumzika siku tofauti? Inayokubaliwa ni siku gani? Sikiliza ukweli. Tunapoangalia katika maandiko, kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa kwanza, tunakutana kwamba Mungu aliweza kuumba kwa siku 6, alipomaliza kazi siku ya 7 akapumzika. Sikiliza ukweli. Siku hizi zingine zinatoka wapi? Tunakutana wengine wanapumzika Ijumaa, wengine wanapumzika Jumapili na wengine Jumamosi, yaani leo siku ya Sabato. Sasa sikiliza ukweli, siku hizi nyingine zimetoka wapi? Yesu alifundisha wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 15, akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitaomba Baba awape msaidizi mwingine. Sasa kwa nini watu wanasema wanampenda Mungu, wanampenda Yesu, lakini hawashiki amri zake? Tunaposoma kitabu cha Yakobo sura 2 mstari wa 10 inatuambia kwamba ukitimiza sheria yote unajikwaa kwa sheria moja tu, umeziharibu zote. Watu wanasema kwamba wanakubali sheria za Mungu, wanakubali amri za Mungu, lakini wanajikwaa juu ya Sabato. Ni sherti wameziharibu zote. Sikiliza ukweli, hizi pumziko nyingine zimetoka wapi? Ziliwekwa na nani? Ijumaa nani aliiweka? Jumapili nani aliiweka? Jumamosi ni siku ya Mungu, ni siku takatifu, Mungu aliitakasa akaibariki. Unapoenda kanisani, unapoenda unapumzika siku nyingine ambayo haikuwekwa na Mungu, unaangalia kwamba unaelekea wapi. Sikiliza ukweli, chunguza maandiko, imani yako inakuelekeza wapi? Sikiliza ukweli. Kwa kweli pumziko lako linaelekea kwa Mungu, ni alama ya Mungu, ni alama ya nani? Nakwambia wazi, unapojikwaa kwa amri moja, zote umeziharibu. Ndiyo maana sikiliza ukweli, usikilize ukweli wa maandiko matakatifu. Hizi siku tofauti watu wanaweza zipumzika, uchague iliyo ya kweli ya Mungu aliyeweka mbingu, umba mbingu na dunia, kusudi uifuate na kuendelea ndani, kusudi ukweli uweze kukufikisha katika ufalme wa Mungu. Sikiliza ukweli, dunia hii haitaishi hivi kuendelea katika maisha haya, bali kuna siku ambayo Mungu ameandaa ya kuweza kukomesha dunia hii na mambo yake. Waliokuwa katika kweli peke yao ni wale watamuona Mungu, lakini kama huko katika kweli, ni sharti hautaweza kufika katika ufalme wake. Sikiliza ukweli, uone pumziko yako kama inakupeleka wapi.